Mtazamaji, jopo la kumteua atakayekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na hata makamishna linatarajiwa kuwasilisha majina 11 ya walioteuliwa kwa Rais William Ruto kwa siku 14 pekee.
Hii, mtazamaji, ni baada ya mchakato wa usaili wa wagombezi hao kukamilika hii leo.
Na mwenyekiti wa jopo hili Nelson Makanda pia amelitetea jopo hili dhidi ya madai ya kuongezwa kwa majina 6 baadaye kwenye orodha kwa njia isiyofaa.
Amesema jopo hilo linatekeleza wajibu wake ipasavyo
Tumpate Victor Ngaruiya na maelezo zaidi.
zaidi.
Mr. Chair.
Jopo la kuwateua watakaokuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipakani IEBC na makamishna limekamilisha mchakato mzima wa kuwahoji waliotaka kuongoza IEBC. Usaili huo ulianza tarehe 24 mwezi wa Machi kwa nafasi ya mwenyekiti kuendelea kwa nafasi ya makamishna. Kwa jumla wagombea 11 walihojiwa kwa nafasi ya mwenyekiti, huku wagombea 111 wakifanyiwa usaili kwa nafasi za makamishna. Kulingana na mwenyekiti wa jopo hilo Nelson Makanda, jopo litawasilisha majina 11 kwa Rais William Ruto ifikapo Mei 11 mwaka huu. Majina mawili kwa nafasi ya mwenyekiti na hayo mengine 9 kwa nafasi za makamishna. Rais atateua mmoja kuwa mwenyekiti na 6 kuwa makamishna. Kisha majina hayo yatawasilishwa kwa bunge la kitaifa kwa ajili ya kuidhinishwa kabla ya kuapishwa rasmi.
The panel will come up with names. And once we have come up with names and forwarded the names to the president, 9 names for members and 2 names for the position of chair, our responsibility ends there. The names that the president chooses, 1 for chair and 6 for members of the commission, as they are approved by parliament.
Makanda alikanusha vikali madai kuwa majina ya watu 6 ambayo hayakuwa kwenye orodha ya kwanza yaliongezwa baada ya njia isiyofaa.
Upon considerations, we also included 6 names, and it was not a sneak in. We published the names.
Kati ya hao 6, watatu wamehojiwa leo ambao ni Charles Kipyego Mutai, Stephen Kibet Ngeno na John Mwita Daniel.
Vyeti vyako viko pale.
Jopo hilo lina muda wa siku 14 kutoka tarehe 28 mwezi huu, muda ulioongezwa na bunge la taifa kukamilisha shughuli zao za uteuzi na kuwasilisha majina ya walioteuliwa kwa Rais Ruto kabla ya tarehe 11 mwezi wa Mei mwaka huu. Victor Ngaruiya, NTV.